Lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la 9 na mada ambayo tunaangazia katika juma hili ni Amebarikiwa Yeye Ajaye kwa jina la Bwana, ikiwa ni katika wiki ya Februari 24 hadi Machi 1. Na kama ilivyo ada, tutampisha mwalimu, atatufahamisha jina lake, kisha baadaye atatubariki kwa ombi.
Kwa majina anaitwa George Amkaya. Nafikiri tutaanza na ombi. Mtakatifu aishie mahali pa juu, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ni asante kwa fursa hii ambayo umeweza kutupa ili tuweze kulisoma neno lako, tuweze kujifunza. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza, na wale wote ambao watakuwa wanasikiza somo hili, Baba, tunaomba ya kwamba nao pia Roho wako Mtakatifu aweze kufungua macho yao na waweze kujua zaidi. Jina lako liweze kutukuzwa katika haya yote, na ni katika jina Yesu Kristo tunaomba, amina.
Naam, fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Zaburi sura ni ya 118 aya ikiwa ni 22 na 23, na nitasoma Biblia. Neno la Mungu inasema, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Fungu hilo mara nyingi mimi kwanza nimekuwa najua kwamba kinapatikana katika kitabu cha Mathayo, wakati Yesu mwenyewe alipo lisema, kwa maana Wafarisayo walikuja kwake wakawa wanamuuliza, unafanya hivi vitu vyote kwa uwezo wa nani?
Naam.
Na ndipo Yesu akaanza kuwaambia, akaanza kuwapatia katika mafundisho yake, akapeana mfano wa mtu mmoja ambaye alipata shamba na akatafuta wakulima fulani waweze kulitengeneza hilo shamba, na akaweza kupanda mizabibu na hayo yote. Alafu wakati ambapo sasa mazao ilikuwa inapatikana, akatuma wafanyikazi wake waweze kuja waweze kupata yale mazao.
Wafanyikazi. Naam.
Lakini wale wakulima wakafanya nini? Wengine walifanya nini? Wakapigwa, wengine wakapigwa na mawe, na wengine wakauawa.
Naam.
Naye tena akafanya hivyo hivyo. Kwa hivyo katika mafunzo haya ndio baadaye tunasoma katika Mathayo 21 fungu la 42 ambalo sasa tena linasema hilo fungu. Sasa unaposikia Yesu alipokuwa anasema haya, hapa ndio tunapata ya kwamba kumbe yale ambayo aliyokuwa nasema zinatoka katika kitabu cha Zaburi 118.
Naam. Mathayo sura ni ya 21 aya ni 42, nayo inasema, Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa hivyo tunaona ni kitu cha ajabu, kwa sababu kumbuka ni jiwe ambalo limekataliwa. Kwa hivyo kwa wale ambao walikuwa wanatengeneza nyumba, ni kana kwamba waliona ni jiwe ambalo halina manufaa yoyote.
Limekataliwa.
Lakini kumbuka lile jiwe ambalo linakataliwa ndilo ambalo linakuwa jiwe la pembeni. Kwa lugha nyingine linakuwa jiwe ambalo ndio linabeba jengo lote. Na tunajua tumejengwa katika misingi ya manabii, Yesu akiwa jiwe la pembeni. Kwa hivyo lazima tuweze kumtumainia Yesu kama jiwe la pembeni ili msingi wetu ukaweza kuwa imara. Soma Luka 24:27 inasema, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Ye mwenyewe.
Kwa hivyo tunaona ni mambo ambayo yanamhusu. Na ukisoma 44 pia inasema hivi, 44 inasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Maha, Nilipokuwa nani
Kwa hivyo tunaona Torati, manabii na Zaburi.
na Zaburi. Na Zaburi.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe anasema kwamba yeye yuko katika Zaburi.
Zaburi.
Naam.
Hasa kabisa unaona kwamba hapo ndio sasa inakuwa ni hawa wanafunzi macho yao ikawa inafunguka.
Naam.
Yale yote ambayo yalikuwa yametendeka kumbe ni vitu ambavyo vilikuwa vimetabiriwa.
Kwa hivyo vinakuja kupata utimizwaji katika Agano Jipya.
Amina.
Naam.
Si ajabu Kwa mfano, alipokuwa akizungumzia huduma yake, Yesu alielekeza nyuma katika Zaburi ilipokuwa akizungumza na wanafunzi njiani kuelekea Emmaus, katika kitabu cha Luka 24 fungu la 44. Alitaka wapate uthibitisho katika Zaburi kuwa alikuwa nani.
Siku ya Jumapili ambayo ni mchungaji wa kiungu mwenye kujitoa kafara. Na kuna baadhi ya sifa ambazo tunaweza kuziangalia, sifa za mchungaji ambaye ni mwema. Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 10 aya ni ya 11, tutaweza kupata sifa kabambe za mchungaji mwema. Na tutaweza kusoma, inasema hivi: mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Mchungaji mwema.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe anasema kwamba yeye ndiye mchungaji mwema.
Mwema
Nakumbuka mchungaji mwema anatoa uhai wake kwa sababu ya kondoo.
kwa sababu ya kondoo.
Na tunajua Yesu msalabani kuna kitu ambacho aliweza kukifanya.
Hasa kabisa tukirudi nyuma kidogo, unajua kwa nini Yesu anakuwa ni Biblia inatuambia kwamba yeye alifanya nini?
Naam.
Alijitoa kafara kwa ajili ya nini?
Kafara, naam. Kukomboa ulimwengu wote.
Kukomboa ulimwengu wote ambao sisi ni kondoo wake.
Naam.
Sasa tunaambiwa kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza fanya kitendo hicho.
Naam.
Mara nyingi tunakuwa hata kwa mfano unapokuwa wewe umeweka mchungaji fulani, hey, anapo mbwa mwitu akitokea atatoweka mbio, atawacha nini?
Anawacha kondoo waliwe.
Atawacha kondoo waliwe, kwa sababu anaangalia maisha yake kwanza.
Naam. Naam.
Lakini tunapata ya kwamba sio hivyo. Kristo yeye mwenyewe alisimama imara na kuweza kufa kwa ajili ya kondoo wake. Amina.
10:12 inasema, mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Yeah. Na kuwatawanya.
Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake.
Yeah.
Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Kwa hivyo tuna mchungaji mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
Mmoja.
Nakumbuka kuna kondoo ambao wametapakaa kote, lakini kondoo hawa wanaweza kuisikia sauti ya mchungaji.
Yeah. Ya mchungaji wake.
Ni kwa sababu wamekuwa na uzoefu wa karibu na mchungaji. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi sana kutambua sauti ya mchungaji.
Ya mchungaji.
Vile vile mchungaji anawajua kondoo wake. Hata akija apate kondoo ambao labda wamechanganyikana na wengine, atawatambua kwa urahisi sana. Atasema huyu kondoo ni wangu, huyu ni wangu na huyu ni wangu. Nakumbuka kondoo pia wakisikia sauti yake popote walipo, wataweza kuja kwa yule mchungaji ambaye anaweza kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Wataweza kutambua kuja mchungaji. Kwa hiyo mara nyingi pia kuna watu ambao wanaweza kuwa wanawaza, wanashangwa, kwani kondoo anajuaje sauti ya mchungaji wake?
Naam.
Na ni kitu ambacho hata mpaka wakati huu inatendeka. Tunaambiwa kwamba kuna sehemu tofauti katika ulimwengu huu ambapo kondoo wataweza kujua mchungaji wake kwa sauti.
Mwalimu, unaenda mbali. Unajua pale nyumbani nina kondoo, na pale kondoo ananiona iwapo hawajakula vizuri wakashiba.
Yeah.
Wakiniona utasikia wakitoa zile sauti zao, unashangaa wananijua aje.
Sauti zao.
Lakini mtu mwingine akipita hawana shughuli na yeye. Lakini pindi tu wanaponiona utasikia wameanza kutoa sauti.
Kutoa. Na hivyo hivyo basi tunapata kwamba hata Yesu pia tunakwamba kondoo wake wataweza kumtambua na wataweza kufanya nini?
Naam. Naam.
Wataweza kumfuata, kwa maana yeye ataongoza, alafu kondoo anafanya nini?
Wanamfuata. Kwa hivyo tunaona lazima uweze kuwa na uhusiano wa karibu, lazima uweze kuwa na mahusiano ya karibu baina ya wewe na yule mchungaji.
Yeah.
Kwa hivyo mchungaji na wanakondoo wataweza kusikizana kwa njia ambayo wanaielewa.
Kusikizana pale. Na kuna jambo lingine ambalo tena lesoni inatufundisha ya kwamba huyu mchungaji hata anapoingia kwenye zizi mahali ambapo kuna kondoo wake anapitia mlangoni.
Naam. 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 Naam.
Na hapo ndio tena Biblia inatuambia kwamba ikiwa Kuna mchungaji mwingine ambaye hapitii mlangoni,
Ambaye atajaribu labda kupitia juu chini ama sehemu zingine.
kupitia juu chini, basi huyo sio nini?
Huyo ni mwivi ambaye anakuja kuangamiza wale kondoo, lakini Yesu anakuja ili tuweze kupata uhai.
Huyo ni mwizi. Uhai.
Tutaondoka moja kwa moja tuende hadi siku ya Jumatatu ambaye ni Masihi anayeteseka. Baada ya kusema kwamba Yesu ni mchungaji mwema, sasa tunampata Yesu ambaye anateseka.
Yes.
Tunajua kuna mambo kadha wa kadha ambayo tumesema yametokea ambayo ni vivuli katika kitabu cha Zaburi. Na kumbuka tuliweza kusema pia Zaburi ni unabii ambao unapata utimizwaji wake moja kwa moja na kwa Yesu Kristo. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ni ya 22 aya ya kwanza, tuone kuna mambo ambayo yanapata utimizaji wa moja kwa moja kwa Yesu Kristo.
5.
Na pale ambapo tunasoma Zaburi 22:1 inasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mbona umeniacha?
Mwalimu, pale ambapo unasikia kauli hii inakupeleka wapi katika Agano Jipya?
Yesu alipokuwa pale msalabani alilia akisema, Mungu wangu, Mungu wangu nini?
Mbona umeniacha?
Mbona unaniacha? Na ndio sababu hata ndio kwa sababu hili somo hili la Zaburi limenifungua macho, nimeweza kutambua kumbe kuna mengi ambayo sikuwa najua, ambayo yamefanya nini? Yameunganishwa na katika Agano Jipya.
Naam.
Yesu alipokuwa analia hivi, kumbe ombi lile lilikuwa zinatoka Zaburi Daudi.
Naam.
Anaposema Mungu wangu, Mungu wangu. Na sasa unasema sasa ni kwa nini analia? Hata waliokuwa pale alipokuwa anasulubishwa walikuwa wanashangaa na huyu kwa nini analia nani? Oh, anazungumza na nani?
Anazungumza na nani? Na mkisoma katika kitabu ni cha Mathayo 27:46 inasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Kitani.
Naam, kwa hivyo tunapata hili linatimizwa msalabani pale ambapo Yesu yuko karibu kukata roho. Na kuna kitu kingine ambacho mwalimu pia kinatimizwa hapa. Ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 31:5 tupate neno la Yesu la mwisho akiwa msalabani ambalo linasema hivi, 31:5 inasema, mikononi mwako naiweka roho yangu. Naam, mwalimu, Yesu alipokuwa anakufa alisema, mikononi mwangu naiweka roho yako, akakata roho.
Mikononi mwangu naiweka roho yako.
Kwa hivyo tunapata utimizaji wa moja kwa moja. Kwa hivyo tunampata Yesu ambaye anateseka. Na kumbuka kuteseka huku si kwa sababu ya yeye mwenyewe. Tunapata Yesu ambaye hakufanya dhambi, anafanyika dhambi ili tuweze kukombolewa. Kwa hivyo Yesu anachukua yale maisha ambayo tulipaswa kuchukua, na sisi tunapata maisha ambayo hatukuwa tunapasa kupata kwa sababu ya neema ambayo Yesu ametukirimia.
Amina. Wanasema Masihi anayeteseka.
Naam.
Na hasa kabisa Wakristo ambao wameweza kusoma Biblia, unaposoma maisha ya Yesu, haya yote, hakuna wakati ambapo unasema ya kwamba maisha yake yalikuwa ni mazuri.
Naam. Naam.
Ile tangu alipozaliwa, tunaona ya kwamba Mfalme Herode alikuwa anataka kumuua na kuendelea kuendelea, anaenda jangwani, anakutana na shetani pale, anatoka pale, na hivyo hivyo mpaka wakati wa mwisho, wakati ambapo anakata roho msalabani.
Naam. Msalabani. Naam.
Kwa hivyo tunaona huyu Masihi ni Masihi ambaye anafanya nini? Alikuwa anateseka maisha yake yote alipokuwa hapa duniani.
Naam. Na tunakumbuka kuna mahali anasema yeye hana mahali pa kulala, ili hali mbwa mwitu na vitu kama hivyo vina mahali pa kupumzisha kichwa chao, lakini yeye hana mahali pa kupumzisha kichwa chake.
Yeah. Pa kuweka vichwa.
Na vile vile ukisoma katika kitabu hiki ni cha Zaburi 22 usome 16 ambayo inasema, kwa maana umbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizua mikono na miguu. Ukisoma 18 inasema, wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura.
Wale askari baada ya kuweza, wakati wa Yesu alikuwa pale msalabani hajakata roho, na wale maaskari tayari walikuwa wameanza kufanya nini?
Naam.
Fanya kura.
Kwa shaanza kupigia kura pale.
Kura.
Na hili unalipata katika kitabu ni cha Yohana 19:23.
Nani?
Kitabu ni cha Yohana 19:23 na 24.
Juu ya Kristo kama mbadala wetu na mdhamini wetu Yalitwikwa maovu yetu sisi sote. Alihesabiwa kama mkosaji ili atukomboe kutoka katika hukumu ya sheria. Hatia ya kila mzao wa Adamu iliuelemeza moyo wake. Ghadhabu ya Mungu dhidi ya dhambi, udhihirisho wa kutisha wa chuki yake dhidi ya uovu, viliujaza moyo wa mwanawe kwa masikitiko makuu.
Hata hivyo, Masihi aliyekataliwa alikuwa chanzo cha wokovu kwa watu wa Mungu baada ya kufufuka kwake kutoka ufuni. Kristo alivumilia kukataliwa na wanadamu, lakini Mungu alimtukuza mwanawe kwa kumfanya jiwe kuu la pembeni, kama vile ambavyo tumesoma, lililo hai la hekalu la kiroho la Mungu. Kwa wale wanaolikataa jiwe hili, yaani njia ya Mungu ya wokovu, litakuwa wakala wa hukumu. Kwa hivyo ni tuweze kumakinika, tuweze kufanya uamuzi ambao ni wa busara. Kwa sababu iwapo jiwe hili litatuangukia, litatuponda. Lakini iwapo tutaangukia jiwe hili, tutaweza kuwa tumeponya nafsi zetu.
Kuna wengi ambao hawaelewi jiwe hili la msingi ambao Waingereza waashi waliwacha.
Waashi waliacha. Naam.
Ndio unaona katika makanisa mengine wanapojenga kanisa kuna jiwe wanaweka pale.
Naam. Jiwe la pembeni
Wanaweka nini, na ukisomea, nafikiri wengi wenu mnaweza soma siku hizi kuna hiyo nini kwenye internet nini, unapata kwamba wameweka kajiwe pale, alafu wameweka pengine mfupa ya Petro wameweka pale, ya kwamba huyo ndio nani?
Naam. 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 Naam.
Huyo ndio msingi, huyo ndio jiwe.
Huyo ndio jiwe. Naam.
Lakini sasa unaposoma hapa sasa jinsi ambavyo tunavyosoma, tunapata ya kwamba hilo jiwe hakuwa ni Petro.
Naam. Naam, kumbe ni Yesu.
Alikuwa nani? Kumbe ni Yesu.
Naam, kwa hivyo ni kutupotosha pale ambapo pengine watu wengine wanasema kuwa lile jiwe ni Petero.
Aha. Ni Petero.
Mwalimu, ni kuchekeshe kidogo. Pale Kenya ambapo tunafanya somo la CRE, Christian Religious Education.
Yeah. Religious education.
Kuna swali ambalo walimu wanapenda kulileta sana, ambalo ni who was the rock?
Yeah. Aha.
Na pale ukiandika watakuletea majibu, watakuandikia namba 1 Jesus, namba 2 Peter, namba 3 wataweka watu wawili ama watatu pale, C na D.
Yeah. Peter. Yeah.
Mwalimu ukichagua ni Yesu utakuwa umenoa.
Umenoa.
Kwa sababu haya ni mafundisho ambayo ni mapokeo ya kibinadamu.
Ya kibinadamu.
Lakini tukienda kwenye maandiko tunapata jiwe ambalo waashi wanalikataa, jiwe la pembeni, kumbe ni Yesu Kristo, kumbe si Petero.
Kumbe ni Yesu Kristo, sio Petero.
Mwalimu, ajabu.
Amina.
Siku ya Jumanne ni mwaminifu daima kwa agano lake. Mwalimu, unajua watu wengi sana wanakuahidi kitu, ikifika wakati wa kutimiza wanakuambia a sivyo. Kwa hivyo unapata kuwa binadamu mara nyingi wanakuahidi kitu ambacho hawawezi kutimiza.
Wanakuahidi hawezi timiza.
Lakini kumbuka tumekuwa tukisema ahadi za Mungu ni ndio kwa wale ambao wanamwamini.
Wanaomwamini.
Naam, kwa hivyo kuna ahadi ambazo tunamuona Mungu anamwapia Daudi, lakini zinapata utimizaji wake kwa Yesu Kristo. Tutasoma kitabu ni cha Zaburi 89 27 hadi 32 ambayo inasema, nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia. Hata milele nitamweka fadhili zangu na agano langu litafanyika amini kwake. Wazao wake nao nitawadumisha milele, na kiti chake cha enzi kama siku za mbingu. Wanawe wakiicha sheria yangu, wasiende katika hukumu zangu, wakizihalifu amri zangu, wasiyashike maagizo yangu. Basi nitawarudi makosa yao kwa fimbo na uovu wao kwa mapigo. Mwalimu, sijui kama unaweza ukatuambia Daudi alikuwa ni mwana wa Yese. Je, alikuwa ni wangapi katika kuzaliwa?
Tuambiwa kwamba alikuwa mtoto wa nane.
8. Kwa hivyo ni mtoto wa 8.
Mtoto wa nane.
Lakini hapa tunasema nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza. Pengine swali ambalo tunaweza kujiuliza, je, mzaliwa wa kwanza katika Agano la Kale ilikuwa ikiashiria nini?
Wa kwanza.
Kwa sababu tunaona Daudi hakuwa mzaliwa wa kwanza, alikuwa ni mzaliwa wa 8. Kwa hivyo inaweza kuwa inatuelezea cheo chake, lakini si orodha ya kuzaliwa.
Ya kuzaliwa.
Kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanaubishi kwamba pale ambapo inasema Yesu ni mzaliwa wa kwanza, ni kusema yani Yesu ni kiumbe. Kumbuka Yesu si kiumbe. Wakati ambapo Biblia inasema Yesu ni mzaliwa wa kwanza, inasema nafasi yake, nafasi yake.
Nafasi yake.
Kwa hivyo tunajua Daudi hana kiti cha enzi. Kwa hivyo lazima ikuwe inamzungumzia mtu mwingine.
Inamzungumzia mwingine.
Na tunapata kwamba inamzungumzia Yesu Kristo. Kumbuka hawa watu waliweza kuzivunja sheria za Mungu. Kwa hivyo utimizaji huu haungetimia vizuri katika binadamu, kwa sababu binadamu ni mkosaji. Ukisoma 32 inasema, basi nitawarudia makosa yao kwa fimbo na uovu wao kwa mapigo, iwapo hawangezishika sheria za Mungu. Kwa hivyo hawa binadamu hawakuzishika vizuri. Kwa hivyo ni Yesu pekee ambaye alizishika zile sheria za Mungu bila kuzivunja.
Alizishika sheria.
Na kwa hivyo Yesu anakuwa mfano, kielelezo kwa sisi. Na kumbuka ahadi hizi zinakuja kupata utimizwaji kwake yeye.
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 fungu la 5 hadi 16 tunapata kile kilichokuwa kinatendeka pale ni kwamba Samueli aliweza kuita
Israeli.
Waisraeli wote waweze kuja pamoja, waweze kufanya nini?
Naam.
Kuweza kutoa dhabihu kwa Mungu. Wafilisti waliposikia hivyo wakajua, oh, kumbe wamekusanyika mahali pamoja, kwa hivyo tufanye nini? Tuende tukawaangamiza.
Wakataka kwa
Lakini wakapata ya kwamba wakati ambapo Waisraeli walipoona Wafilisti wanakuja, wakaanza kulia, Samueli, fanya nini?
Naam.
Wacha hiyo dhabihu ambayo unayofanya.
Naam.
Wafilisti wanafanya nini?
Wanakuja.
Wanakuja. Lakini Samueli akaendelea, akalilia Mungu. Lakini tunapata kwamba Mungu alifanya maajabu.
Naam.
Mungu ndiye aliwapigania.
Naam.
Na Mungu alipowapigania tunaambiwa kwamba kukawa na nini? Kukawa na mgurumo, tetemeko pale, na Mungu akapigania wana wa Israeli.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunapata kwamba hapo ndio tunapata kwamba Mungu, ile agano ambalo Mungu aliweza kufanya na wana wa Israeli ndio agano ambayo mpaka wa leo umesimama.
Naam. Naam. Naam.
Mungu anasema kwamba anapofanya agano nasi, yeye ni wa kweli, hasemi uongo.
Naam.
Kwa hivyo lile agano amefanya nasi litasimama.
Mara nyingi sisi kama binadamu ndio tunavunja agano.
Tunavunja agano.
Siku ya Jumatano ni mfalme wa milele mwenye uweza usio kifani. Ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi sura ni ya 2, kuna kisa pale ambacho kinatolewa ambacho tunajua kinakuja kupata utimizaji wake kwa Yesu Kristo. Ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi sura ni ya 2 inasema, mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili. Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Kwa hivyo ni juu ya Bwana na juu ya Masihi wake.
Masihi wake.
3 inasema, na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunalisoma, kuna mfalme ambaye amewekwa Sayuni, na Sayuni ni mlima mtakatifu.
Mlima mtakatifu.
Nitaihubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Je,
Bado tunaposoma Biblia tuambia kwamba wakati ambapo sasa aliweza kukufa katika msalabani, alafu baadaye unapata kwamba Yesu akafanya nini?
naam, akafufuka.
Akazikwa na akafufuka.
Naam.
Lakini katika ile kufufuka kwake ndio basi Biblia inatuambia kwamba akawa amefanya nini? Ameshinda.
Naam.
Biblia kwamba akashinda mauti na akashinda wale ambao walikuwa nini? Maadui wake maadui wake wote.
Maadui wake wote.
Naam, na sijui kama tutasoma pia Zaburi 110 kisha baadaye tuoanishe hizi mbili alafu tuone mambo yanakuwa vipi. Zaburi 110, Zaburi 110 1 hadi 3 inasema, neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui zako. Watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako, kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako. Kwa hivyo tunaona kuna kitendo ambacho kinafanyika hapa ambacho ni hata niwafanye adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Chini ya miguu yako.
Kumbuka pale ambapo wafalme siku za kitambo kuashiria ushindi, wale maadui ambao wamewashika walikuwa wakiwafanya wanawafanya adui zao kuwa chini ya miguu yao. Hiki ni kitendo cha kuonyesha kwamba wameshinda ama walikuwa wametwaa ushindi.
Ameshindwa.
Na vile vile tunaona Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako. Nakumbuka katika mbili tumesema kuna mfalme ambaye amewekwa Sayuni ambayo ni mlima mtakatifu. Kusoma katika kitabu ni cha Warumi 1:4, Ibrania 1:5, Waibrania 5:5, usome Matendo ya Mitume 7:55. Tunapata mambo haya yanapata utimizwaji. Nitasoma katika kitabu ni cha Warumi tuweze kudhihirisha kwamba unabii huu unapata kutimizwa pale ambapo Yesu anafufuka kama vile ambavyo ulisema. Tumesema kitabu ni cha Warumi 1:4 inasema hivi. Inasema na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hivyo Yesu aliweza kudhihirishwa kuwa mwana wa Mungu katika ufufuo wake.
Amina.
Kwa hivyo hiyo ni shahidi wa kwanza. Mwalimu, shahidi wa pili tutasoma katika kitabu na tumaini cha Ibrania 1:5. Shahidi wa pili nasema, kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, na tena mimi nitakuwa kwake baba na yeye atakuwa kwangu mwana. 8 inasema, lakini kwa habari za mwana asema hivi, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Kumbuka hili tumeweza kulisoma katika kitabu ni cha Zaburi.
Yesu baada ya kufufuka ndio akapewa sasa nguvu.
Naam.
Biblia kwamba yeye mwenyewe alikuwa anasema kwamba amepata nguvu hapa juu mbinguni na hapa duniani.
Duniani. Naam.
Na Mungu Baba akaweza kumweka katika mkono wake wa kuume aweze kutulia pale.
Kuume. Naam. Naam.
Alafu anasema ya kwamba mpaka wakati ambapo nitafanya nini? Nitaweza kuwaweka maadui zako chini ya miguu yako.
Chini ya mguu wako. Naam.
Kuonyesha kwamba maadui wote watafanya nini? Watakuwa wameshindwa.
Naam.
Na kitu kingine ambacho napata ni fimbo ambalo Yesu atakuwa anabeba ama amebeba kama mchungaji.
Naam. Naam.
Mara nyingi tunajua kwamba mchungaji anabeba fimbo.
Naam.
Sasa swali ni ile fimbo huwa ni ya nini? Ni ya kutandika kondoo ama ni ya nini?
Fimbo ambayo ni gongo, awali ilishikwa kwa viongozi wa kikabila kama alama ya kabila. Ukisoma katika kitabu ni cha Hesabu 17 usome 2 hadi 10. Fimbo ya Kristo inatoka Sayuni kwa sababu anawakilisha watu wa Sayuni. Fimbo yake ni ishara ya hukumu ya kiungu ambayo inakomesha utawala wa uovu na kuelezea utawala wa Kristo usio kifani.
Uovu.
Ukisoma Ufunuo 2:27, vile vile usome Ufunuo 12:5. Hata wafalme waovu wanapewa nafasi ya kutubu na kujitiisha kwa Masihi.
Amina.
Ukisoma Zaburi 2:10 na 12. Kwa hivyo kila mtu amepewa nafasi. Kwa hivyo bado lango liko wazi na ni lango la rehema.
Nafasi liko wazi, liko wazi.
Kwa hivyo mlango wa rehema hujafungwa.
Bado
Vile vile ukisoma natumai ni Matendo ya Mitume 2:25 hadi 28 tunaweza kupata vile ambavyo utimizaji huu unafanyika.
25, maana Daudi ataja habari zake, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi tena, mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Kwa maana hataiacha roho yangu katika kuzimu, wala humtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Hii vile vile inapata utimizaji katika kitabu ni natumai ni cha Zaburi 16:9 inasema, kwa hiyo moyo wangu unafurahi na utukufu wangu unashangilia, naam mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini, maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
Uharibifu.
Kwa hivyo vitu hivi vinapata kutimizwa kwa Yesu Kristo mwalimu. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Alhamisi ambayo ni kuhani hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Mwalimu, Melkizedeki pengine ni mtu yupi huyu?
Melkizedeki, kwanza tunakuja kupata jina hilo Melkizedeki wakati Abrahamu alikuwa ametoka vita.
Naam. Naam.
Abrahamu aliweza kupata ushindi, na ndipo ukatokea mfalme Melkizedeki ambaye akatoa akafanya kafara.
Naam. Naam.
Abrahamu akaweza kutoa fungu la 14 utaweza
Fungu la 10. Mwanzo 14, 18 hadi 20 inasema hivi: na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Kwa hivyo tunaona ni mfalme wa Salemu, na tutaweza kujua Salemu ni pengine Salemu ni wapi?
huo mfalme wa Salemu.
Tutaweza kujua hili leo, tutafichua tuseme Salemu ni wapi.
Nafikiria pengine
La kumbuka tumeweza kusema ni mfalme na kwa wakati huo huo ni kuhani.
na tena ni kuhani.
Kwa hivyo mfalme kuhani. Kwa hivyo tulizingatie hilo. Kwa hivyo ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 76:1-2 inasema, katika Yuda Mungu amejulikana, katika Israeli jina lake ni kuu. Kibanda chake pia kiko Salemu na maskani yake iko Sayuni. Kwa hivyo Sayuni na Salemu ni kitu kimoja, ni kitu kimoja.
Ni kitu kimoja
Kwa hivyo mfalme huyu anatokea maeneo ya Sayuni.
hapo Zayuni. Melkizedeki, mara nyingi watu wamekuwa wanashangaa huyu ni mfalme yupi, kwa sababu katika historia hatuwezi ona wakati ambapo tunasema kwamba Israeli, wana wa Israeli waliongozwa na huyu Melkizedeki.
Naam. Naam.
Kwa hivyo imekuwa ni kitu ambacho wengi bado tunashindwa alitokea wapi.
Naam.
Lakini sasa kitu ni kwamba Biblia kimetuambia kwamba huyo mfalme alitokea pale.
Kwa hivyo inasema, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimwagia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Kwanza ni mfalme wa haki, tena ni mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
Amani.
Tunajua Yesu ni mfalme wa haki na ni mfalme wa amani.
Wa amani.
Tuzidi kusoma, hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake.
Amina.
Mwalimu, sijui kama kuna mfalme ambaye ametokea ambaye hana baba, hana mama, na ambaye tunasema hana mwanzo na hana mwisho.
Hana baba. Na hana mwisho.
Hatuwezi sema kuna mfalme ambaye ametokea wa aina hii. Kwa hivyo lazima ni kitu ambacho inatupasa tuweze kujua ni nini, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele.
Tuweze kujua ni nini. Amen.
Amina.
Amina.
Amefananishwa na mwana wa Mungu. Kwa hivyo Melkizedeki ni mfano wa mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Lakini kumbuka makuhani kitambo walikuwa wakitoka katika kabila la Walawi. Lakini tunapata Yesu anatoka katika kabila la Yuda. Kumbuka lazima angetoka katika kabila lingine kwa sababu wale Walawi walikuwa ni watu ambao ni binadamu ambao walikuwa wakifa. Lakini kuna sifa moja ambayo tunapata kwa huyu kuhani ambaye tumetambulishwa naye hapa. Yeye hana ukomo. Na kumbuka anakuja kwa nguvu na uweza wa Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo. Makuhani mara nyingi kabla hawajafanya kazi ya unajua kazi ya kuhani, kwanza lazima wajitolee kafara, dhambi zao ziweze kusamehewa, ndipo waweze kufanya nini?
Kutolea wengine.
Kulea wale wengine.
Naam.
Lakini sasa hapa tunapata kwamba tunapoangalia kuhani huyu ambaye tunasomea kwa ajili yake ambayo ni Kristo, yeye hakuwa na waa, hakuwa na dhambi,
Naam.
Naam.
Na kwa hivyo yeye ndiye anastahili kuwa ndio kuhani mkuu wa milele.
Naam.
Hakuna kafara ambayo ilikuwa inataka aweze kutoa ili dhambi zake ziweze kusamehewa. Yeye tayari alikuwa ndio kafara. Lakini hasa kabisa lesoni hii ambayo tumejifunza siku ya leo, tunaona kwamba tumejifunza juu ya Kristo ambaye alikuja kwa jina ya Bwana. Ndio kwa sababu Mafarisayo walikuwa wanamuuliza, unafanya hivi vitu vyote kwa uwezo wa nani?
Naam.
Nani amekupatia nini?
Nguvu ama mamlaka.
Amepatia nguvu.
Unajua wengine walidhani pengine amekuja na nguvu za
Beelzebebu.
Beelzebebu.
Na ndio kwa sababu alikuwa anasema yale yote ambayo ninayotenda, natenda yale ambayo nani baba yangu amefanya nini?
Amenituma kuyatenda.
Amenituma kuyatenda. Kwa hivyo tunapata kwamba Kristo alikuwa ndio huyu ambaye alikuwa amebarikiwa.
Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili. Natumai mnazidi kubarikiwa popote mlipo. Tutatamatisha kwa ombi. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena tukiwa na wingi wa shukrani kwa vile umeweza kutuwezesha kuweza kuliangazia swala hili kwamba amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tunakuomba Mungu Baba ukazidi kutuongoza, ukazidi kutuangazia njia zetu wakati huu ambapo tunazamia kitabu cha Zaburi, tuweze kuona yale ambayo yanapaswa sisi kuyafanya katika kitabu hiki. Isiwe tu ni kusoma, bali tuweze kupata badiliko la moyo. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini.
Amina.
Amina.